Tofauti na usaili wa mawaziri wateule. Wiki 3 baada ya kugunduliwa kwa mili ya wanawake iliyokuwa imekatakatwa vipande vipande katika eneo la taka la Kware katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga hapa jijini Nairobi, wakazi wa eneo hilo wameilaumu serikali kwa kutotoa msaada wowote katika kuopoa miili zaidi katika sehemu hiyo, tukio lililoibua maswali makali kwa waziri mteule wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki mapema leo.
Hii ndio hali halisi katika eneo la Kware katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga, wiki 3 baada ya miili ya wanawake iliyokatakatwa kugunduliwa katika biwi hili la taka. Wakazi wakiilaumu serikali kwa madai kwamba wiki 3 baadaye hawajaweza kupokea usaidizi wowote kutoka kwa serikali kuu na ile ya kaunti ya Nairobi kuopoa miili zaidi inayoshukiwa kuwa katika biwi hili la taka.
Gava, hakuna support kubwa tumepata kwa gava. Gava ifanyi fiti. Jana imetuahidi itaweka kitu, hatujaona kitu.
Wameachilia sana watu wanatoa mili kwa shimo. Tunaendelea na shughuli hapa lakini hatuoni support yoyote.
Serikali yetu nayo imetutenga kando kidogo, imetuachilia.
Wanaopoa miili wanaitaka serikali kuwapa usaidizi na kuwapa vifaa vitakavyowasaidia katika kuopoa miili haya. Aidha, wakazi hawa wamedai kuwa serikali imewatenga kwani hapana kiongozi yoyote aliyezuru eneo hilo baada ya mauaji hayo.
So tunaapili kwa serikali wajikakamue. So pia hata county government pia Sakaja. Governor yeye ndiye baba wa county na pia tujaona any support kutoka kwake.
Wiki 3 baadaye, waziri mteule wa usalama na maswali ya ndani Profesa Kithure Kindiki alikuwa na wakati mgumu kujitetea mbele ya kamati maalum ya kuwahoji mawaziri wateule kuhusiana na mauaji ya Kware.
We have seen in the recent past Kware here in Nairobi. In a country like ours, how is it possible that 20, 40 people can be killed around one small area like Kware?
Kindiki alionekana kujitetea kwa kuilaumu mianya katika idara ya usalama ambayo imechangia matukio ya Shakahola na Kware, akiahidi kuweka mikakati kabambe kuboresha usalama nchini iwapo ataidhinishwa kuwa waziri wa usalama wa ndani.
Recently, we had an incident which is actively under investigations around Kware area. Again, the same reasons, gaps in the Ngao and Nyumba Kumi structures and also our intelligence collection ability. I want to assure the people of Kenya, if I am approved, one of my priorities will be to make sure all arms of all agencies of the state must proceed as a way of making sure that we do not have this kind of thing happening again.
Huku mauaji ya Kware yakisalia kuwa kitendawili kwa wakazi wa eneo hilo, wakazi hawa wanaendelea kuiomba serikali kuwapa usaidizi kuopoa mili zaidi.
So, tunaomba serikali sana wapeane support yao hapa, tuhakikishe watu wameisha kwa hii shimo.
Samira Mohamed, Runinga ya TV4.